Bibi umechanjiwa mavi ya fisi.
Mungu mimi sina kwenye shughuli pale kuna nani Mama Suza anamtoa mwanae nje.
Kwa hiyo mwana shughuli ndiyo bora kuliko mume, si ndio maana yake? So hey, kwa shughuli ni bora kuliko mume. Nyie hamjafundwa wewe. Wewe unaonekana hujafundwa na wazazi wako wewe. Wewe nikutafutie kungu wewe akufunde. Ujue maana ya mume na shughuli. Haki ya Mungu. Unajua ukimiliki smartphone la duniani. Yaani unamiliki smartphone dunia yote unaijua. Mpaka vijijini sasa hivi wanamiliki smartphone. Kuna shida gani? La duniani. Hey, baba mwenye nyumba uwe na smart bwana. Sasa baba mwenye nyumba upo upo tu, upo upo tu. Una kiswaswadu. Baba mwenye nyumba unaishi mjini unakuwa maisha mazuri. Una smart. Hivi mwanamke kweli huyu? Kashapika kweli sasa hivi. Mwanaume anakuwaga nongo ile kupika kwenye shida mpaka umshawishi. Chips mayai, chips mayai. Na nirudi huku nikutaja pika. Eh, ananijua ananisikia. Hebu nikale chakula nyumbani. Nikapige msosi. Pige nguna, nikapige ugali. Watu wanapenda ubwabwa. Ubwabwa nini wewe? Ubwabwa piga dongo. Chips, chips mayai, piga dongo. Yangu shapiga dongo sasa hivi.
Nani leo sijapigiwa simu kabisa na mtu yeyote. Kaa.
Habari yako mpangaji?
Salama, shikamoo mzee.
Mambo jambo?
Salama, pole mihangaiko.
Haina shida bwana.
Haya. Sijapigiwa simu na yeyote leo.
Wewe mwanamke? Wewe mwanamke? Kwenda wapi wewe? Wewe mwanamke? Wewe unaenda wapi shemeji yako?
Ah, mimi sifahamu.
Mwanamke anatembea kama kuku wa kienyeji. Yaani wanawake sio wanakuwaje wanawake hawa maskini ya Mungu. Yaani ukiwafadhili ndani wanakuwa hawafadhiliki. Anashindwa kuona heshima. Yaani mimi nakula nini sasa hivi? Yuko wapi? Ukimtimua na wewe nyumba tumejenga watu, tumejenga watu. Mjinga unaofanya tu. Pumbavu. Na usirudi. Ukirudi hapo unaondoka hapa, mjinga mkubwa wewe. Unashinda kumpigia mumeo ndani unazurura kama kuku. Kuta unazurura, kuta unazurura. Wewe wale wako sasa. Puzi kweli huyu.
Yaani hapa najifunza mengi sana. Mimi bora nisioe. Hii si adhabu hiyo. We gubu tu mida yote gubu tu. Huyo mzee ana ugubu kweli. Anakonda mtoto wa watu. Pati hata mwili. Kwa gubu kama hilo. Haya, mi yangu macho.
Sasa hivi sasa.
Salama za kushinda. Kimewaka.
Kumbe usharudi mume wangu.
Unarudi kitu gani wewe una wazimu kweli? Yaani mimi narudi njaa inaniuma, halafu wewe unazurura kama kuku wa kienyeji. Wewe bibi umechanjiwa mavi ya fisi.
Mungu mimi sina kwenye shughuli pale kuna nani Mama Suza anamtoa mwanae nje.
Kwa hiyo mwana shughuli ndiyo bora kuliko mume, si ndio maana yake? So hey, kwa shughuli ni bora kuliko mume. Nyie hamjafundwa wewe. Wewe unaonekana hujafundwa na wazazi wako wewe. Wewe nikutafutie kungu wewe akufunde. Ujue maana ya mume na shughuli. Wewe vipi wewe? Mume anaumwa na njaa niko kwenye shughuli, shughuli utakula shughuli. Utakula shughuli?
Mimi sikujua kama unarudi saa hizi lakini sikujua kama unarudi muda huu.
Sio hujajua, lazima uwe na timetable kwamba mmeo anarudi muda gani. Umekaa kaa tu unaleta choo, uzai upo upo tu. Kila siku unanipa shida. Mimi nakustiri humu ndani utulie tulie upate nijazie pesa mtoto wa kiume. Nizalie mtoto wa kiume upo upo tu. Kazi kula kula unanenepa ovyo ovyo tu. Nenda kwenye shughuli anaenda kale kwenye shughuli anaenda. Kale kwenye shughuli.
Hivi haya watu mume wangu anatoka wapi? Sizai, sijui nanenepa nakula sana. Mbona sasa kama unasimanga?
Hii hatari.
Sio kusimanga wewe ushazoea mambo kama mimi sipendi, usinichukulie kivile wewe. Shegea tu. Kama vipi nenda, sikutaki nikuone huko ndani, kwani nitatoka. Unaenda wapi?
Huyu dada naye anang'ang'ania kama karobwa.
Unaenda wapi? Nishakwambia sitaki nikuone nyumbani kwangu. Habari ndio hiyo.
Hana kwao sijui.
Wewe shughuli gani hiyo? Kwanza leo mimi usinitafute na sikutembelee ng'ao, kama kuolewa ulewe na wajinga wenzako. Kwenda huko.
Sawa, nashukuru.
Sijui alichagua nini.
Kwenda. Wewe bwana mdogo, huyu mimi kwanza leo simtaki, sitaki kumuona. Yaani kwanza leo huyu asinipigie simu. Wala asinitafute. Achana na mimi huyu. Shaachana naye.
Mzee unasemaje?
Mimi nishaachana naye.
Acha hasira hizo mzee wangu.
Sio hasira. Mwanamke ana tabia za ajabu kweli huyu. Anatembea kama kuku wa kienyeji. Mara yuko menu.
Mwanamke gani huyu?
Lakini nikuulize swali, kipindi unamuoa mimi kunishirikisha ujue.
Ndio. Nakwambia siku yote nikutamani nimembomoa, nimemfumua, nimemuua, usije ukashangaa.
Mimi hayanihusu.
Sasa kwanza leo simtaki hata kumuona.
Humtaki kabisa.
Kabisa kabisa, nishachana naye yani.
Kabisa kabisa.
Nishamtaliki.
Sawa.
Akatafuta mabwana wengine sio mimi. Pumbavu.
Ama kweli haya maisha yaani yote kuvurugwa.
Yaani katika siku nilovurugwa leo, wallahi leo nimevurugwa, leo nimevurugwa. Yule mwanaume kaka kama kapatwa na kichaa. Yaani kumwambia tu nimeenda kwenye shughuli, katoa maneno kibao, sizai, sijui nakula chakula, sina nenepa sana. Yaani hata amani tena sina. Yaani hata amani ya kuendelea kukaa hapa sina. Mungu nijalie basi mimi nipate mtoto tu jamani.
Wewe bado upo? Nakuuliza wewe bado upo?
Sasa mimi nitaenda wapi mume wangu?
Unajua yake kihuruma huruma, kihuruma huruma. Nimekwambia sitaki nikuone. Mimi nikiachaga mtu naachaga mtu kweli. Pumbavu nijui kumbe wewe. Wewe mjinga nini wewe?
Sasa mume wangu mimi kosa langu ni nini?
Hakuna wewe. Wewe ni jeuri. Haya kwenda. Haya kwenda kwenda. Toka. Sitaki nikuone kwenda.
Sasa niende wapi mume wangu?
Utajua pa kwenda. Utajua pa kwenda.
Jamani, baba mwenye nyumba vipi?
Kuhusu nini?
Tatizo nini sasa?
Hizo nini hujui? Wewe vipi? Mimi namwacha huyu mshenzi mkubwa huyu. Anashinda kuniheshimu mimi, anakwenda kwenye mangoma mangoma huko, anakaa anashinda kunipikia mimi chakula mume wake. Manake nini? Sitaki nimuone, namwacha, sitaki kama nilivyokuambia juzi kati, sitaki nimuone huyu. Na namwacha kikweli kweli kiroho safi tu, yani shigwele tu. Namwacha kabisa ni shigwele tu.
Upo serious yani?
Serious. Nishakwambia toka. Kwenda kwenda.
Sasa naende wapi mume wangu
Kwenda.
Mzee, usifanye
jamani?
Sikutaki.
usifanye hivyo mzee wangu.
Naomba unisamehe mume wangu, tuyaongee.
Wewe kichwa kigumu, wewe ni kichwa kigumu.
Jamani.
Mume wangu mimi kosa langu kubwa ni kwenda kwenye shughuli au kosa langu kubwa ni
Wewe heshima huna, heshima huna. Unanitawala mimi akili zangu, wewe huwezi kunitawala. Nishakwambia sikutaki. Kuanzia leo usinijue kabisa, wala usinivipe, usinipigie simu. Toka, sikutaki. Nimekwambia ondoka.
kaka, naomba msamaha.
Usifanye hivyo mzee.
Sikutaki, nishakwambia.
Usifanye hivyo mzee wangu.
Usifanye hivyo kitu gani?
Kwa hiyo humtaki kabisa na maana.
Nishakwambia mimi simtaki kabisa. Tafuta kama ni bwana, kama ni nani akaolewa huko mbele ya safari.
Aya, serious.
Serious, achana mimi wewe.
Mama, hebu ingia ndani kakustiri.
Mbabu nini?
Niingie ndani.
Ingia ndani kakustiri.
Unasemaje?
Unasikia?
Unaingia wewe kumwacha sasa ndio unaingia wewe mjinga nini?
Wewe ulisema cha nini? Mimi nilikuwa nasema nitakipata lini?
Sio wewe sasa, wale watu wake wewe mwanamke.
Wewe samani rudi.
Nimegairi, nimegairi. Nimegairi wewe. Wewe acha ujinga bwana, wewe mimi kumwacha leo leo na wewe ndio unamchukua leo leo na wazimu nini? Wataenda Jakarta enda. Wewe vipi bwana? Kibibi? Mama Idia, kibubwe baridi hili naishi vipi wewe kibibi wewe? Wapi leo wewe?
Wewe nenda tu, nenda.
Unatumia mkongo huyo bwana wewe. Wewe tumia mkongo tena naye mimi na nguvu za asili lakini kibibi what is this what happened?